Leo tuna topic ambayo inasema hivi: je, mpenzi wako ambaye ni mwaminifu akikusaliti kipindi ambacho upo naye mbali kwa muda mrefu, utamsamehe? Inawezekana labda, unajua tena in this life ambao wote tunaishi, relationships zina so many things. One of it ni tamaa. Yani unaweza kukutana na mtu and then boom like that, tumemtamani, alafu ukakumbuka you have a relationship, like a very strong relationship that you've been building for like a long, long time. So what are you gonna do? Utasamehe kusalitiwa au vipi? Mwaki Msafi anasema inategemeana na usaliti wenyewe. Kama wamebusu tu, sidhani kama kuna cha kumind. Amna, sio kubusu. When I'm saying usaliti, you know what I mean. Yani ndo iko hivyo. Mimi kwangu namsamehe, ila akirudi tu kupima kwanza, hakuna kugusana. Yani akimsamehe akirudi, let's say umeenda mbali with a long distance, ukirudi lazima tupime kwanza, and then hakuna kugusana, alafu miezi mitatu itakuja tena tutapima, ndipo atakaponigusa. Ameandikwa Lydia. Anasema, hey Diva, my name is Kibi and nasema kama atakuwa na mazoea ya kutokuwa mwaminifu, okay, nitamsamehe, lakini vinginevyo sidhani kama ni rahisi sana kusamehe vitu kama hivyo. Anatokea Arusha, anaitwa Ona Like That. Anasema my name is Yohana Juma wa Ibanza, Shinyanga. Kama mi siwezi kumsamehe kabisa. Anasema hey Diva, what's poppin'? Anasema si ndo mpaka awepo sasa huyo mpenzi. That's what we're talking about kwa wale ambao wana relationship. Umesafiri alafu mpenzi wako amekaa muda mrefu akakusaliti, na ni mmoja kati ya watu ambao wanakupenda na kuheshimu na kuamini, lakini bahati mbaya tu uko mbali, hamu imemshika akakusaliti, utamsamehe?
Lovey dovey.